Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Huyu ni dada ambaye alipona psoriasis, ugonjwa ambao hautibiki, unakuwaga unamaliza ngozi, ngozi inalika yote, halafu anafariki dunia. Kwa hiyo huyu dada amekushapona hiyo psoriasis, ndo kama unavyoona. Huu ni mkono. Ni hatari sana. Unaweza ukaona kama mchezo, lakini ni kitu cha hatari sana. Unaona hizo sehemu nyeusi? Humo ndimo madonda. Madonda ulikuwa huwezi ukashika. Huu ni mkono wa pili. Hebu tutazame na mguu sasa. Ni sehemu tu ya mguu kwa sababu ni mama huyu. Hamwezi mkamwangalia, huu ni mguu wake. Unaona alivyokuwa ameliwa miguu yake miwili yote. Umeona hiyo? Ni hatari. Ukianza kujikuna inabidi uchukue kitu chenye ncha kali au gunzi lililochomwa, ndio unaweza ukaweza kupata raha ya kujikuna vizuri, lakini madhara yake ni mabaya. Geuka huku mama. Huku ni mbele. Umeona alivyokuwa ameumizwa mama huyu. Hili ni sehemu ya tumbo lake, psoriasis. Nikisema hivyo wataalamu wanaelewa nasema nini. Ni mbaya kupita maelezo. Kujikuna kwake kunatisha. Huku juu alikuwa yuko vizuri, lakini kuanzia hapo kwenda mpaka kwenye miguu hali ni mbaya. Ilikuwa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya mama huyu. Lakini leo Bwana amemtendea, amekwisha kupona. Labda tumsikilize mwenyewe anataka kusema. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Jemina Agustino.
Sasa ukae kwenye hiyo story hapo kusudi tuweze kupata. Dada Jemina Agostino, unaelezaje dunia kuhusiana na ugonjwa huu mbaya ambao ulikupata?
Sina mshukuru Mungu kwa kuwa ulinitokea nikawa nahangaika hospitali kupata madawa hapa na pale, nikachoma sindano ikawa bado. Nilivyokuja hapa kwenye maombi kwa mtumishi Juliano, sikuchukua muda, ndani ya wiki 3 nikawa nimeshapona.
Ugonjwa huu unachukuaga miaka 20, miaka 29. Kuna bwana mmoja ametutoroka hapa, alikuja hapa, huwezi ukamshika, ule mwili ulikuwa kama mzinga wa nyuki. Alikuwa mgongoni huku kumeoza kabisa, tumboni, kwenye mapaja, kwenye miguu, ni kinyaa kupita maelezo, anatoka maji tu kwa sababu ya kujikuna. Yaani kwenye makwapa, kwenye mikono, aliumizwa kwenye kichwa. Lakini tulivyokuwa tumemfanyia hapa kapona, katukimbia. Na mke wake nilikutana naye akaniuliza habari za kuwasiliana na mume wake, nikasema sijapata hata simu yake. Yeye naye alichukua kama mwezi mmoja hivi. Yeye alikuwa na miaka 29, ametukimbia, hata kutujali hata kwa simu. Sisi hatumdai, isipokuwa angetujali kama tulivyomjali. Sasa angalieni mama huyu amepona, anatutembelea hapa kwenye maombi. Kama hivyo mnavyoona hali yake. Tunafurahi na sisi kwamba Mungu ametutuma, kazi inasaminika na majibu ya Mungu yanatoka. Basi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hizi sehemu mnaziona hizo nyeusi, hiyo ilikuwa ngozi kama junia, junia tena iliyoloa maji, ndio unaweza ukaona huu ni mwili wa binadamu, lakini Bwana amemtendea. Sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni ushuhuda huu duniani kwamba ugonjwa huu kitaalamu unaitwa psoriasis, ni ugonjwa ambao hauponi hospitali. Hapa tumejaliwa kuuponya kama mmemsikia kwa ushuhuda huo. Dada, tunakushukuru sana kwa kuweza kuiambia dunia kwamba umepona na mambo yako yako sawa sawa. Ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Tumsifuni Yesu Kristo.
Milele amina.
Amen.